Asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam, wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Sasa kifupi ni kwamba niseme poleni sana wote ambao mmekumbwa na dhama hiyo ya kuporomoka basi kwa ghorofa hapo Kariakoo. Poleni sana wote, na pia vile vile wote ambao mnashughulika na kazi ya uokoaji basi katika maeneo hayo basi mtalipwa na karma. Karma itawalipa sawasawa na kile ambacho mmekifanya kwa kuokoa watu, na wote basi mtapata kubarikiwa zaidi kwa kile ambacho kinaendelea katika maeneo hayo. Nimekumbuka tu kile ambacho kinafanyika huko nchini Mashariki ya Kati, upande wa Gaza. Hebu jiulize tu kwa mfano, hilo ni gorofa moja tu ambalo limetitia, gorofa moja tu ambalo limetitia basi hapo Kariakoo, na bado mpaka sasa hivi masaa 24 tangu tukio litokee bado uokoaji basi unaendelea kufanyika. Tuipongeze tu serikali, tuwapongeze wote ambao basi wamehusika na kile ambacho kinaendelea, lakini kifupi ni kwamba tujifunze pia kutokana na makosa. Kwenye makosa basi tupate kurekebisha, na pia vile vile mshikamano unatakiwa uwepo na umakini pia, tuheshimu tafiti mbalimbali za majengo na ufanisi ambao zimefanywa huko nyuma na ambazo pia zimeendelea kufanywa sasa hivi. Tusipuuze pia maoni ya watu mbalimbali, lakini kifupi ni kwamba poleni wote ambao mmekumbwa na dhahama hiyo, ama wote ambao mmekumbwa na swahaba hiyo, na wale ambao wametangulia mbele za haki, basi katika imani Mwenyezi Mungu akapate basi kuwahifadhi huko wanakoelekea, na sisi wengine basi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi ambayo tumepewa. Kifupi ni kwamba basi umoja na mshikamano uendelee kuwepo ili kuweza kuwaokoa wenzetu ambao bado wamekwama chini ya vifusi hapo Kariakoo. Naamini kifupi ni kwamba yote yatafanyika kwa utaratibu mzuri sana, lakini nimejaribu kukumbuka, angalia kinachoendelea Mashariki ya Kati. Nakupa tu mfano mmoja, sababu ukiangalia hilo ni gorofa moja tu ambalo limetitia hapo Dar es Salaam, na ni gorofa la kawaida sana fupi ambalo limetitia hapo Dar es Salaam. Hatujui ni kwa nini, ni kwa uzembe, hatujui ni kwa, lakini yote kifupi ni kwamba tujifunze. Tujifunze katika matatizo kama haya, tujifunze kama serikali, tujifunze kama waandishi mbalimbali, tujifunze pia kama raia. So tusipojifunza huenda mambo kama haya yakatokea zaidi kwa siku za mbeleni. Tujifunze na umakini uwepo, na tusipuuze basi maoni ya Watanzania, tusipuuze pia maoni ya waandishi, tusipuuze pia maoni mbalimbali, tujifunze pia kama serikali, kama wananchi wa Tanzania. Najaribu kuwaza mimi kwa mfano kwa kile ambacho kimetokea Kariakoo. Hilo ni gorofa moja na gorofa yenye rosheni tano kama sikosei, kama sio sita, moja tu. Jaribu kuwaza, angalia kinachoendelea hapo Gaza. Gaza ni moja ya eneo ambalo kwa asilimia ni most populated area, sehemu ambayo ina watu wengi, ni sehemu ndogo lakini kubwa yenye watu wengi zaidi. Hiyo nazungumzia Gaza. Tunazungumzia Mashariki ya Kati. Ile sehemu ya Gaza ina ukubwa kilomita za mraba 365. Ukubwa wa kilomita za mraba 365. Nisikize vizuri. Asilimia kubwa ya Gaza ni magorofa. Asilimia kubwa ya Gaza ni magorofa. Na Gaza imekuwa ikitawaliwa na kundi la Hamas tangu mwaka 2007 mpaka hivi ninavyozungumza. Ugomvi ulivyoibuka, serikali ya Israeli ya mataifa la Mwenyezi Mungu limeshusha yale magorofa kwa makombola, limeyashusha ya kutosha, limeyashusha ya kutosha. Na katika magorofa hayo walikuwemo watu, japo tunafahamu kwamba maeneo mengi watu waliambiwa waondoke, lakini walikuwemo watu. Maeneo mengine watu walishindwa kuondoka, wataenda wapi? Mtu hajui hili wala lile, hajui afanyeje. Akienda huku ameni, akienda huku ondokeni, akienda huku ameni, akienda huku ondokeni. Sasa Israel imeshusha magorofa pale Gaza, zaidi ya magorofa 2000 mpaka 3000 yameshushwa pale Israel, na magorofa mengi kuna watu watano, 10, 20, watano, 10, 20 yameshushwa. Imagine Katika nchi ambayo ni maskini, katika nchi ambayo haina teknolojia kubwa. Ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba China wako nje ya muda. Yaani China wako nje ya muda. Yaani China hapana. Na nilishawahi kumwambia ndugu yangu Shua Mnyama kwamba Mchina kila siku, kila siku Mwenyezi Mungu Mchina anatutaka tuingie, yaani anatutaka tujifunze kutoka kwake. Anatupa somo kila siku Mchina. Kila siku Mchina anatupa somo. Sasa jiulize kwamba kwa nchi ambayo haina teknolojia kubwa ya uokoaji, haya ni majanga ambayo yanakuja bila taarifa. Na wakati mwingine pia ni uzembe wetu sisi wenyewe binadamu. Tunazembea tokea kutokea. Hata vita pia ni kwa sababu tu tumeacha kuishi katika ukweli, tumeacha kuishi kiucha Mungu, tumeacha kuishi kiucha, tumeacha kutumia akili vizuri, tumejikuta tumeanza kumalizana sisi kwa sisi. Sasa angalia Gaza ilivyo. Unaambiwa watu 10,000 wako chini ya vifusi. Watu 10,000, 10,000 mpaka 15,000 wako chini ya vifusi. Uchumi hamna, teknolojia hakuna, vifaa hakuna, vita vinaendelea. Watu 10,000 wako chini ya vifusi mpaka 15,000. Hiyo ni Gaza. Ni magorofa. Sasa mimi nilikuwa najaribu kuwaza kwa ishu ya Kariakoo hiyo ambayo inaendelea, lakini unarudi nyuma Mashariki ya Kati, pale Gaza watu 15,000 wapo chini ya vifusi. Watu 15,000 katika nchi ambayo, katika sehemu ambayo ni vita, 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 watu 15,000 wako chini ya vifusi. Kwa hiyo maana ni kwamba ifike hatua kwamba lazima tuwe tunajiandaa. Wakati mwingine serikali, haya mambo lazima yafanyike, yani lazima, kwa sababu kumbuka tunajenga, population inazidi kuwa kubwa. Hatuombei majanga, hatuombei vita, hatuombei matetemeko. Sasa Gaza pale watu 15,000 wako chini ya vifusi. Katika eneo kama lile la Gaza itawachukua sasa, kwa sababu hamna anayejali, misaada haingii Gaza. Umoja wa Kimataifa umekaa kimya. Misaada imezuiliwa, pigwa pini kote. Angalia namna gani ambavyo dunia inavyoenda. Angalia namna gani ambavyo dunia inavyoendelea katika misingi kama hii. Wasema China wenzetu washajiandaa kwa ajili ya majanga. Huku sisi tunatenga budget kwa ajili ya majanga. Hatuandai vifaa kwa ajili ya majanga, hatuandai mazingira kuepuka majanga, hatuandai akiba kwa ajili ya majanga. Huku tunatoa elimu kwa ajili ya majanga, lakini hatutoe elimu na yani sisi huku tunatamka tunafanya hivi, sisi ni watu ambao tutafanya. Tutafanya hivi na hivi, sisi pale tumefanya, tutafanya hivi na hivi. Tuna watu ambao tutafanya, kila hatufanyi. Hatufanyi. Tutafanya pale tumeshafanya, si visibility mambo gani gani, si yani mambo yani watu wanaongea kisomi kisomi tu. Utekelezaji ni sifuri. Sifuri kabisa. Hovyo. Sasa angalia Gaza kama Gaza ilivyo. Nchi ya leo, nchi ambayo, jimbo ambalo, sehemu ambayo hakuna chochote. Watu 15,000 wako chini ya vifusi. Taarifa zinasema kwamba itawachukua watu wa Gaza, itawachukua watu wa Gaza pale miaka 14 kuweza kumaliza vifusi vyote. Bila teknolojia ni sana hakuna. Bila kuwa na umoja na utu sawa na hakuna. Bila kuchukua action, kuchukua hatua sawa na hakuna, tumekwisha. Tukiingiza ingiza siasa siasa uchwara, tumekwisha. Dunia imeenda mbele, dunia imepiga hatua. Itawachukua watu wa Gaza. Nakumbuka wamefungwa hapo katikati. Israel, taifa la Mungu, nyie Wakristo, nyie Wakristo, Israel taifa la Mwenyezi Mungu, wamefunga mipaka, no in no out, no in no out ndani ya Gaza. Imagine magorofa kwa magorofa yamepigwa makombora, mengine alikuwa empty, mengine alikuwa na watu. Watu 15,000 wako chini ya vifusi.
Chukua picha ya Dar es Salaam, ghorofa ambalo limetitia lenyewe, afu rudi Gaza. Poleni sana wote, poleni sana wote ambao basi mmekumbwa na hiyo dhama, wote ambao mmekumbwa na hiyo dhama, wote ambao mmekumbwa na hiyo misiba, poleni sana ndugu zangu. Hamkupanga nyinyi, hamna anayepanga juu ya mambo, huwa yanatokea tu, lakini makosa hufanya binadamu, makosa hufanya binadamu. Matatizo ni kwa yetu sisi kiumbe, viumbe si ndio huwa tuna mapungufu. Gaza mtu yuko chini ya kifusi anasubiri miaka 14 aweze aje kutolewa pale chini ya kifusi. Gaza hiyo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Makombora nashushwa Gaza, mtu anasubiri miaka 14 hawezi kuokolewa pale. Wanafia hapo hapo chini. Wanafia hapo hapo chini. Kwa sababu gani? Tunaposhindwa kutumia utu wetu, tunaposhindwa kutumia akili zetu sawa sawa katika kuishi kwetu, tunaangamia. Tunaposhindwa kutumia utu wetu, tunaposhindwa kutumia akili zetu sawa sawa katika kuishi kwetu, tunaangamia tu. Tunaangamia tu. Ni maumivu, ni maumivu. Sasa Gaza inawahitaji Gaza wawe na bilioni 1.2 dola za Kimarekani, zaidi ya trilioni 3 pesa za Kitanzania, kuweza kuwatoa watu kwenye vifusi. Na hata kama kwa sababu ya uchumi wao, kwa sababu ya hali ya jinsi ilivyo pale, itachukua miaka 14 kuweza kutoa watu wote chini ya vifusi. Umeona jinsi dunia inavyoenda vibaya. Tukishindwa kutumia akili sawa sawa, mwisho wa siku tunaangamia. Nenda Ukraine. Nenda Ukraine. Leo tunavyozungumza kuna kipindi Ukraine kuanzia tarehe 20 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8. Urusi ilipiga Ukraine na makombora makubwa yale, makombora ya Kinzhal yale, makombora makubwa. Kombora moja lilikuwa lina tani karibia tani 20, tani 30, kombora moja. Piga makombora zamisha. Sasa majengo yalipigwa karibia kila mkoa Ukraine, kila mkoa Ukraine ulipigwa. Japo tunafahamu wenzetu wao wanakuwa wako alert. Wenzetu wako vizuri. Nilikuwa na miaka ya nyuma niliambiwa Nairobi pale mchana ina watu milioni 10 pale mchana, wanafanya biashara mchana. Lakini ikifika siku ya kuanzia Alhamisi, kuanzia Ijumaa, kuanzia Alhamisi, watu wengi wanaofanya kazi katika jiji la Nairobi wanakaa nje ya Nairobi. Watu wengi wanaofanya kazi katika jiji la Nairobi wanakaa nje ya Nairobi. Wanakaa pembeni pembeni. Hawaishi mle ndani, hawakai mle ndani. Asilimia kubwa wanakaa pembeni, asilimia kubwa. Sasa imagine pale Ukraine, sema wenzetu wa kidogo wana ving'ora. Inapotokea tatizo ving'ora vinapigwa. Majengo yamefungwa katika mazingira ya kwamba yana ving'ora. Tokea shida ving'ora vina kabla ya tukio hajatokea tayari ving'ora vishapigwa. Watu washajua hapo kuna hatari, wanaondoka. Sisi huku je, huku kwetu Tanzania tuna majengo yana ving'ora. Jengo likiyumba, je, kuna signal yoyote mtu anaweza akapata signal kwamba ile jengo ulipo kuna tatizo, kuna shida, ondokeni? Huku kwetu majengo yetu yanazo signal kwamba kuna hatari, hizo signal zipo? Hakuna. Hakuna bado. Urusi ilipiga Ukraine ile nchi kwa mabomu ya kutosha, mikoa 20, lakini angalau wale wenzetu washaambia jamani, hapa ondokeni, hapa fai. Imagine nchi kama Gaza. Leo hivi ninavyozungumza leo, Urusi imepiga mbaya mbovu. Imepiga Ukraine mbaya mbovu. Imepiga vibaya mno hivi ninavyozungumza. Majanga, vita, tunazidi kufanyaje? Tunazidi kuangamia. Tuone kusomee kidogo hapo fahamu kilichotokea. Jiulize tu kilichotokea huko nchini Urusi. Kidogo tu ujue kwamba dunia Urusi amechafukwa naye Ukraine wenyewe amechafuka, na siku chache nyuma Ukraine walishambulia sana Urusi kwa drones. Sasa Urusi anapiga kwa makombora, jiulize inakuwaje hapa? Mambo ni magumu sana.
Mambo ni magumu, sio kidogo. Kusomea tu kidogo ufahamu kinachoendelea huko duniani. Angalia hapa, Urusi yafanya shambulio kubwa la makombora katika maeneo mengi Ukraine. Tarehe 17 Novemba 2024. Imeripotiwa kuwa jeshi la anga la Urusi limefanya shambulio kubwa katika maeneo mengi ya Ukraine. Pigo kubwa kwa kombora limesikika Kiev. Makombora yanapigwa ndani ya Urusi, ndani ya Ukraine. Makombora ya kwanza ya anga ya kimkakati yaliingia kupitia mkoa wa Chernihiv, imepigwa huo mkoa. Ndege kubwa ya kivita ya makombora Tu-160, moja ya ndege kubwa sasa imepiga majengo mbalimbali ndani ya Ukraine. Milipuko mikubwa imesikika katika mkoa wa Zaporizhia. Moja ya makombora ya Kinzhal yaliyozinduliwa kutoka Medvedi Urusi limepiga shabaha iliyoko kwenye eneo la mapumziko la milima ya Bukovelu ndani ya mkoa wa Frankivski ndani ya Ukraine. Roketi imeonekana juu ya Bukoveli katika mkoa wa Ivan ndani ya Ukraine. Sasa jiulize kwamba, jivuta picha hali tunayoendelea sasa hivi. Urusi amechafukwa vibaya mno. Watu wanakaa chini ya vifusi. Uzuri wenzetu wanaambiwa ondokeni. Usipoambiwa ndio hivyo tena.